Na uhamisho huu ambao umefanywa na Young Africans wakimhamisha Manara kutoka Simba na kwenda Young Africans, akiwa ni mtu wa pili katika eneo la juu kabisa aliyohudumu katika klabu ya Simba, anaenda Young Africans baada ya Senzo.
Kwanza ni kitu ambacho haikutarajiwa kwa maana ya rekodi kwa matukio kama haya, kwa sababu hajawahi kutokea. Matukio yaliyotokea nyuma huko ni watu wengine, kwa maana ya wachezaji au makocha, kama vile wakati ule kina Sira Said Mzirai walipofundisha vilabu vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa tukio kama hili, maana yake ni kwamba kwanza linaweka rekodi, lakini pia katika kipindi hiki linathibitisha kwamba kwenye weledi watu waajiriwa, mwajiriwa anaweza kufanya kazi katika klabu yoyote. Mwajiriwa, wale wanaochaguliwa kwa maana ya viongozi, labda si wenye viti au nini, ndio huwa wanatakiwa kuwa wanachama, lakini waajiriwa huwa wanazingatia weledi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba kumbe mwajiriwa anaweza akaajiriwa huku akatekeleza majukumu yale ambayo alikuwa anatekeleza, kama Haji Manara alivyokuwa anatekeleza majukumu yake katika klabu ya Simba. Majukumu hayo hayo anaweza akaajiriwa pia na watani wake wa jadi kama hivyo Yanga ambayo wamemwajiri na kumkabidhi majukumu yale yale ambayo yashathibitika kuwa na uwezo huo wa kuhamasisha na kuweza kusimamia matukio mbalimbali makubwa kwa ajili ya kuhamasisha washabiki na wapenzi na wanachama kutokana na kipaji ambacho kishathibitika kuwa Haji Manara anacho.
Naam. Yanga walikuwa wakizodolewa sana na Manara wakati akiwa upande wa pili, na maanisha upande wa Simba. Tutarajie mapokeo ya namna gani kwa mashabiki wa Young Africans?
Sasa uzodoaji ule ni moja kati ya vichagizo ambavyo vilichagiza sana klabu kwa maana vilabu hivi especially Simba kuwa na mijadala mingi sana mitandaoni kutokana na aina ya uzodoaji ambao alikuwa akiitumia, kwa maana ndo alivyo Haji Manara ndio alikuwa akiitisha press badala, yani pamoja na kwamba anaitisha press kwa ajili ya Simba, lakini katika press hiyo huwa lazima awagusie watani wa jadi kwa namna ambayo yeye huwa anawagusia kiutani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinahamasisha lakini vinaongeza utani, sio kwenye mitandao tu, hata kwenye mijadala mbalimbali kwenye vijiwe. Kwa hiyo hata uzodoaji huo inawezekana kabisa, kwa sababu ndio modality ambayo alikuwa anaitumia, inawezekana modality hiyo hiyo akaanza akaendelea pia kuitumia atakapokuwa katika klabu ya Yanga, kama ambavyo umemsikia leo akizungumza kwamba kesho inazinduliwa jezi ambayo pengine itakuwa haina sijui vitu gani.
Naam.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa Haji yeye amekuwa na kipaji cha kuweza kuzungumzia hivyo vineno vya utani ambavyo huwa vinahamasisha sana wapenzi, washabiki na wanachama kwenye kushindana.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tuseme kwamba kibao kimewageukia Simba sasa.
Ndiyo maana yake, kwa sababu hata utakumbuka pia baada ya Haji Manara kuwa Simba, of course ndio wakati ule alikuwa Jerry Muro Yanga, lakini baada ya Jerry Muro kuondoka Haji Manara akaonekana modality yake hakukuwa na mshindani ambaye alingeweza kuwa anashindana naye. Yanga wakaweko kina Bumbuli, akaongezwa pia na Antonio Nugaz, lakini sasa kama hivi wamemuongeza, maanake ni kwamba yale malengo walikuwa wanahitaji kuyatimiza kwa maana ya kuhamasisha na kuweza kama majukumu alikuwa anatekeleza Haji akiwa Simba, watakuwa wanatekeleza majukumu hayo hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaashiria kwamba hizi kazi za ajira mtu anaweza akafanya katika klabu yoyote regardless kwamba ni watani wa jadi.
Naam, haya, ni maoni ya mkongwe Ally Mayay na hapana shaka yote ameeleweka. Eh bana.
Nafikiri kuna kitu kimoja Edo Kumwembe alijaribu kuwa na mashaka nacho.
Yes.
Labda yeye mwanzo labda alikuwa hajaelewa kwamba hii ni nafasi labda ya kuajiriwa. Lakini mimi binafsi jana nilivyokuwepo na jinsi ambavyo nilivyokuwa nawasikia, jinsi ambavyo watu wa Yanga wanajaribu kutoa kidogo maoni yao, ni jambo ambalo wao wanaliona limesimama katika ajira zaidi, na kuna kitu wao wanaamini wanaweza kukipata kupitia Haji.
Sasa Mwakisu, yani mimi tatizo langu bado liko pale pale kwamba hata hizo ajira ambazo zipo, nimetoa mifano hapa, huwa zinaangaliwa kwanza. Hata Isa zinaangaliwa kwamba kwanza wewe ni, inawezekani tu Ghalibu Mohamed akanunua hisa za Simba.
Yeah. Hapana.
Haiwezekani sijui Mo akanunua hisa za Yanga. Yaani kwamba ni kweli naelewa swala la uweledi, ndio maana tunasema labda Haji amefungua hiyo, amefungua Pandora box, lakini the fact is katika hizo nafasi za ajira, cha kwanza lazima uwe wewe ni shabiki wa hiyo timu.
Yes. Wewe ni shabiki wa timu.
Mfano unajua, kwa mfano kama alivyokuja Senzo.
Kwa sababu mimi kuna watu kwa mfano mimi Labda nikiwa sijui wapi kama mwanasheria, mtu kama Mgongolwa huwaga anampenda sana. Lakini Mgongolwa hawezi kusimamia kesi ya Simba. Unaona eh? Yaani ndio hiyo nakwambia ni misingi ambayo hizi klabu
Yes.
Desturi na tamaduni zile.
zimejiwekea, no matter hata mtu ana ufanisi kiasi gani.
Na Edo jana muda mchache tu baada ya kutokea taarifa za Haji kujiunga na Yanga, ikaambatana na taarifa moja wa wanachama wa Young Africans ambaye alikuwa katika kamati tendaji akitangaza kuondoka katika kuhudumu kwenye nafasi hiyo. Mimi imenipa maswali mengi, pengine kamati tendaji ilivyokuwa ikiketi, yani wakati Manara anakuja Young Africans. Tunajaribu kumtafuta hapa.
Na Mkule, baada ya taarifa hiyo nilijaribu kumpigia Sumani Kiamia usiku ile saa 5, tukawa tumezungumza maili matatu, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza, unajua huyu ni kiongozi wa serikali ni katibu tawala.
Yes. Yes. Ndio. Alitoa sababu zake.
Alitoa tu sababu kubwa ni kwamba majukumu yamemwandama kweli kweli, ubizi wa kazi ndio kitu ambacho kimesababisha yeye kuamua kukaa pembeni. Sasa lazima uchukue kile ambacho mtu amezungumza, lakini kwa nini ni wakati huu?
Kukaa pembeni haihusiani.
Kwa nini ni wakati huu?
Na hili
Lakini haiondoi maana sababu ambazo amezitoa za kikazi zaidi, lazima uziheshimu. Lazima uziheshimu.
sawa.
Ndio.
Tatizo hapo labda ni coincidence tu ya kuingia kwa Haji na kutoka kwake yeye.
Ndio. Ndio.
Na hatuwezi kumlazimisha kusema kwamba ni kwa sababu ya Haji.
Yeah. Ni kwa sababu yes, yeah.
Ya, katibu tawala mkoa wa Arusha. Ndio.
Tutaangalia kama tutaweza kumpata, lakini hebu twende Simba wakati tunaangalia uwezekano wa kuweza kumpata. Kule Simba kuna nini?
Bwana Simba, masuala ya